MZEE wa UTOPOLO, habari yako?
Bana, mimi niko vizuri nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafu la kuitegemea, jeshi la mtu mmoja. Mimi niko vizuri. Tunaelekea kwenye mechi ya Vibonde FC. Wale ni Vibonde FC, tunakwenda kukutana nao tarehe 19, yani Jumamosi ijao.
Vibonde wakati wako juu yenu mpaka
Nimekwambia kwanza ni vibonde, ninapozungumzia ni vibonde kweli kweli, kwamba tarehe 19 tunakwenda kuendeleza wimbi la ushindi kwa vibonde wetu. Na washauri mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara 30, wakate tiketi kwa wingi ili watoto wa Mudi atakapokuja tuwakadirie sehemu ya kwenda kukaa. Tarehe 19 hawachomoki Simiyu Manda. Moto unaokwenda kumpelekea mtoto wa Mudi siku ya tarehe 19. Bwana, ni pira kiangazi pira kiama, na achague yeye mwenyewe na kwenda niende nikamnyonge au nimchinje.
Lakini hao watoto wa Mudi wanasema safari hii hawakubali.
Kwenye dabi Nimesema kwenye dabi hii hapa mtoto wa Mudi hakuna mechi hata moja aliochomoka hapa kaka.
Umewaonea sana.
Kwenye mechi ya mnamo ya tarehe 5 wakati anacheka wenzie vibonde, nilipokutana naye mnamo tarehe 5 nikamdufua migoli mitano kama wenzie, nikamchukua nikamweka kwenye kundi la vibonde. Kwenye dabi hii hapa, hii dabi hiyo tarehe 5 ambayo nimemwamba migoli mitano kwenye mechi ambayo alikuwa yeye mwenyeji, si ndio hivyo bwana? Yeye akaondoka na mapato mlangoni, ila pointi nikaondoka nazo mimi. Kwenye mechi ambayo nikiwa mimi mwenyeji nikatengeneza jezi hii hapa yenye kidabi, yani Kariakoo dabi, ambao mimi nilikuwa mwenyeji, ni mtoto wa Mudi kupitia msemaji wao Ame akasema anakwenda kurudisha zile goli 5 mpaka kipenga kinakwenda kupuliza pe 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 pe. Mtoto la Mudi nimeliwamba goli 2-1 pale. Sawa bwana. Tukaja kwenye mechi ya juzi kati, ngao ya jamii, ngao ya hisani, mfunguzi wa ligi kuu. Mtoto la Mudi sikutaka kumgaragaza goli nyingi. 2 pe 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 pe, mtoto la Mudi kala kidude kimoja pale. Kwa hiyo mara 2023 24 mtoto wa Mudi kwangu ni kibonde. Mara tatu nimemkunguta. Ukichanganya goli mechi zile zote tatu, nina maana nimemkunguta goli 8. Sasa tarehe 19 na kwenda kumdondoshea kiangazi kingine.
Nimekukuta hapa una filimbi.
Hey.
Hiki hasa ni nini vitu ambavyo
Hapa nitaanza kimoja baada ya kingine. Hapa nakwenda kulianzisha ball mnamo tarehe 19. Haya, anakwenda anapiga Djigui Diarra. Djigui Diarra anampa jeshi Yao Yao Kouassi, Yao Yao Kouassi anasema twende tukawadunde tena watoto wa Mudi. Anampa waziri wa upupu mwite Boka. Boka anampa mili jeshi mkuu Baka kutoka Zanzibar. Anampa Dickson Job. Dickson Job anamtafuta huyu afisa kuchomekea Max Nzengeli. Max Nzengeli anakwenda kwenye lango la watoto wa Mudi. Max Nzengeli anampa Duke Abuya kutoka Kenya. Haya, anakwenda kuwakanda watoto wa Mudi. Anampa Chama, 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 Chama. Chama anakwenda kula, anampa blockbuster wa MVP kwenye ligi kuu Aziz Ki. Aziz Ki anakwenda kumgea mtoto ambaye amechoka kubeba mideli ya juisi. Ana akabi hapo anakwenda kumpa yule mtoto ambaye amechoka kubeba mideli ya juisi kwa Azam FC.
Hapo goli la kufunga nani?
Nimekwambia hapo Dube tayari anakwenda kuwanyamazisha watoto wa Mudi. Kama unavyomjua Dube se, kwani watoto wa Mudi hamjui Dube kaka? Wakati yupo Azam kule kwa wafunga madishi alikuwa anawaomba kweli kweli Dube. Sasa anakwenda kukutana nao mnamo tarehe 19 Dube huyu huyu. Sasa hapa nina mtu ambaye alikuwa anawadufua muda wote akiwa kule kwa Azam FC, ingawa Azam FC Dube alikuwa akiwadunda mashandani, wale viongozi wa Azam FC kwa wafunga madishi walikuwa wanachukia. Sasa yupo kwetu tarehe 19 anakwenda kuwaonyesha kazi. Alafu hapa nina Mwamba Lusaka ambaye ana hasira na watoto wa Mudi. Alafu huku nina Baraka kwenye benchi huko ana hasira na watoto wa Mudi. Ndio maana nimekuwa mechi ya tarehe 13 mtoto wa Mudi atamke yeye mwenyewe. Twende tukamnyonge au twende tukamchinje. Kaka, kwanza kinachonitia hasira kuelekea mechi ya tarehe 16. Kwanza nikiangalia msimamo wa ligi, kwa kweli tangia 2024, 2024 25 pale juu pale hazi inajulikana ni Yanga, lakini sasa mpaka sasa hivi mimi msimamo wa ligi sijaugusa hata mara moja. Sasa nikiangalia wale waliokuwepo pale juu, nimemwona mtoto wa Mudi yuko nafasi ya pili, na mwangalia yule anaitwa Fonte nani Black Star yuko nafasi ya kwanza. Sasa nikimwangalia huyu Black Star ananizidi pointi 4, nikimwangalia mtoto wa Mudi ananizidi pointi 1 ambayo yuko nafasi ngapi ya pili. Sasa kwenye kuelekea mechi na mechi zangu mbili na nikakamata msimamo wa ligi na mdufua mtoto wa Mudi tarehe 19, ina maana mtoto wa Mudi namshusha nafasi ya pili, anakuwa nafasi ya tatu, namzidi pointi 2. Na kwenda tarehe 22 na kwenda kumshusha nani?
Black Star kule na mkunguta JKT Tanzania tarehe 22 na kwenda kusimama msimamo na kwenda kukamata ule msimamo wa ligi na kurudisha kwenye kipi mbiga na washa indicator kwamba TFF ni gain point.
Sasa mzee wa Utopolo, wataalamu wanasema katika dabi ni kama grafu ya Yanga inashuka.
Kwanza na simu kwanza na simu.
Ilianza kama
Halo. Babu. Tunaelekea kwenye mechi hawa Vibonde FC. Watoto wa Mudi hawa. Babu, ndio. Nipo na waandishi wa habari. Kwaona naambiaje na niwaambiaje sasa watoto wa Mudi kuelekea mechi hii? Ni Vibonde. Ngapi tunaenda kumwamba tena? Tano. Tano ngapi? 5-0. Ndio babu. Alafu babu anataka kuniloga, wanataka kunitupia ukinyemba. Hawaniwezi. Kwa mimi hiki kibuyu ulichonigea kipo kama waterproof. Kwa hiyo wakiniloga kinitupia ukinyemba na bumps narudi huko huko. Sawa. Kwa hiyo niongee kwa kujinafasi. Ndio, sawa babu. Sawa, nimekuwa naongea na waandishi wa habari kuelekea tarehe 12. Tunakwenda kumnyoa 5-0, si ndio hivyo? Sawa babu, na waniwezi. Sawa. Hii babu naongea na babu kutoka Iringa. Hii inaitwa mtu wa bana, watoto wa muda waniambii chochote sasa hivi niko full Masinondo, nimetoka Iringa juzi kanikabidhi hiki kibuyu. Kwa hiyo watoto wa muda sasa hivi hata akisema niloge hawaniweze. Nipo na babu hapa.
Wanasema wataalamu grafu inashuka. Mlianza kushinda goli 5 zikaja 2. Mechi ya mwisho mmeshinda goli 1. Hampati pressure aina yoyote
Kwanza sisi hatuna pressure. Ukitaka ujue Yanga bado na makali tena pila kifuru fumbi. Tunakuja kwenye mechi za
Ngoja kwanza ikoje?
bila kifuru fumbi, na maana kuna upepo fulani wago unazunguka hivi unatimkaga mpaka na vumbi. Ukikukuta hata wewe mwenyewe baba jihadhari, unaweza ukakua hilo ndo pila kifuru fumbi na watimuliaga watoto wa Modi. Sasa tukija kwenye mechi za kimataifa, ndo maana ukitaka kuangalia Yanga bado makali yake bado anayo. Kwenye mechi ya kimataifa tumeanza na goli 4 dhidi ya Vitalo, watoto wa Modi akasema vibonde. Tukaja tukamaliza na 6, watoto wa Modi akasema vibonde. Tukaenda kucheza na CBE tukamdufua kidude kimoja kule, watoto wa Modi akasema Yanga imeishiwa. Ndio hivyo ndugu zangu, tulivyotoka kule kwao kule kwa CBE tukamvusha maji tukampeleka Zanzibar kule.
Sahihi.
Tulipompeleka Zanzibar tukasema ngoja kama mlikuwa mnatumia uchawi kule kwenu, ngoja tuone huku Zanzibar kama baba, tukamlamba migoli mingapi? Migoli 6 kule. Ukichanganya 7. Kwa hiyo kwenye mechi hizi mbili goli 17 tukachukua milioni 85 za mama. Tulivyorudi kwenye ligi kuu tulianza na Ken Gold kule, tukashinda goli 1. Watoto wa muda wakasema Yanga imeishiwa. Tukaja kucheza mechi ya KMC tukatoka goli 1. Watoto wa muda wakasema tumeishiwa, wasema tarehe 12 kaka, tukaja kukutana na Pamba tena, wakawasafirisha mpaka mashabiki watoto wa muda waliwatoa Kimbangulile, Kimazichana, sijui Kiambanjuki, wakaja pale Chamanzi pale tukawadunda hivyo na mashabiki zao, unaona, tukapiga paka mpaka wanamfuka, tukaondoka na pointi 3 goli 4. Tukasema hizo ni salamu. Sasa kuelekea mechi hii watoto wa Mudi mpaka sasa hivi ashaanza kuweweseka, na sasa hivi
Wamewezekana kati kuelekea katika mechi hiyo na wachezaji ambao wao wanaamini watakuwa msaada. Kuna mtu kama Ateba, na Ateba alisikika akisema kwamba hakuna beki wa Yanga ambaye anamtisha.
nimemsikiliza jana kupitia, nasema hivi, huyo Ateba mimi namuona ni Saido tofauti, ni Saido aliyochangamka.
Hata angekuwa Sergio Ramos pale
Ateba nimemsikiliza juzi anasema kuelekea mechi ya tarehe 19 anakwambia piga garagaza afe beki afe mangati, anakwambia anakwenda kutufunga goli 1. Na mimi nikiwa kama rais wa yote Tanzania semaji la kafu la kuitegemea, Ateba akinifunga mimi goli tarehe 19, lio limekubaliwa, lio limekataliwa, limeruhusiwa. Yani leo imekataliwa, limekataliwa, yani mradi limeingia kwa golikipa mbona mpaka sasa hivi naweza nikasema ni fighter, naweza nikasema hajatobolewa mpaka sasa hivi Dick Diarra protector. Akinifunga mimi tarehe 19, naomba baada ya mpira ule kuisha kifilimbi cha referee ninacho hapo kimepulizwa. Mtoto muda nani Ateba mpata goli pale akala offside. Naomba watoto muda nikamata wanipeleke kwa Ateba na kwenda kumgea 200,000 chap chap pale pale mimi.